Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yeah. Hey, only you that make me feel what.
Harmonize ameachia video nyingine na tayari imeanza kuzungumziwa ama imeshazua gumzo kwa namna ambavyo inaonekana, lakini ametoa video ya pili ama ameachia video nyingine kutoka kwenye albamu yake ya Afro East. So kuna vitu vingi nitakufahamisha kuhusiana na kazi hiyo ama kuhusiana na video hiyo ambayo imetoka kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Join na mimi ili wa kwanza kila siku kila wakati kuweza kufikiwa na story hizi na vitu vingine vingi ambavyo vipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Kisha subscribe tu basi zitakuwa zinakufikia kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, lakini kama bado hujafanya hivyo basi subscribe this time, then vitu vingi vizuri vitakuwa vina kufikia. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Sasa back to the point, Harmonize, Konde Boy miongoni mwa msanii pia ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri, anatajwa nyuma ya Diamond Platnumz kwa mafanikio ambayo anayo sasa hivi na ukubwa ambao ameuonyesha. Kwanza kuachia album ni kitu kikubwa sana, kwa sababu msanii anatambulika kwa album na sio single track ambazo anazo. Kwa hiyo ukubwa wake pia ameweza kutuonyesha baada ya kuweza kuachia album yake ya kwanza ya Afro East, album yenye ngoma 17 sasa hivi, japo zilikuwa ngoma 18, baadaye moja imekuja kutolewa kwa sababu ya masuala ya hakimiliki, nazungumzia copyright. Kwa hiyo zimebaki kazi 17 ama zimebaki traki 17 kutoka kwenye album ya Afro East ambayo iliondolewa kwenye baadhi ya digital platforms, ikiwemo hiyo sababu mojawapo ambayo ilitajwa kwamba kuna kazi ambayo ilikuwa sampled kutoka kwenye wimbo wa Papa Wemba. Kwa hiyo management yake ilikuja kulalamikia kuhusiana na hilo ama claim kuhusiana na issue hiyo. Kwa hiyo ibidi Harmonize awe humble na akaweza kuiondoa hiyo kazi. Kwa hiyo zimebaki nyimbo 17 sasa hivi kwenye hiyo album. Though kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kwamba inawezekana alifanya makusudi kuweza kuondoa hiyo album kwenye hizo baadhi ya digital platforms ili kuweza kutengeneza attention na nini, watu kuweza kumfuatilia. Kila mtu anafahamu anaweza kuzungumza kile ambacho anakijua, lakini sababu kubwa ilikuwa ni hiyo kuhusiana na masuala ya copyright ndo yalimfanya album kuweza kuondolewa ama ilibidi album iweze kuondolewa ili kuweza kushughulikia hizo vitu ama hayo maswala. Ameachia video nyingine na hii ni video ya pili kutoka kwenye hiyo hiyo album, na nafikiri kama ataweza basi itakuwa vizuri kama album nzima tutapata videos ama kwenye kazi zote ambazo zipo kwenye album akitolea videos, nafikiri itakuwa ni ishbab kubwa. Ameachia Bedroom, track ambayo ipo kwenye Afro East. Video ya kwanza ambayo alianza nayo ilikuwa ni Mama, wimbo namba 2, wimbo ambao ulikuwa nafikiri namba 8 kwenye album ya mtu mzima Harmonize, na izungumzia Afro East. Baada ya Mama imefuata sasa imefuata kazi nyingine ambayo ni Bedroom, ameiachia Harmonize kutoka kwenye Afro East, na ni kazi ambayo ipo kwenye album, ni kazi namba 1 kwenye album ya Afro East. Alafu Mama ni kazi namba 14, yes, ni kazi namba 14. Ameshuti mtu mzima JC, miongoni mwa video ambayo haina mambo mengi sana, yani video imekuwa simple sana kwa namna ambavyo Harmonize ameishuti.
Ametumia location chache sana, lakini pia haina watu wengi, yani video fulani cool hivi, ina watu wachache, yeye pamoja na video vixen ambaye yuko naye mle ndani ama kwenye hiyo video, na mazingira fulani hivi, na pia wimbo umeweza kuendana na kile ambacho anakizungumzia kuhusiana na masuala ya bedroom na nini. Tunamuona yuko na video vixen ama babe mama mkali, though baadhi ya watu wanasema kwamba kidogo kwamba kama video inaweza ikawa tatizo kuweza kuitazama mbele ya wazazi ama mbele ya watu wazima. Baadhi ya comments za mashabiki ambazo nimezipitia nimeweza kukutana nazo kwa mazingira ambayo yanaonyesha sehemu fulani fulani chache, sehemu chache ambazo zinaonekana, nafikiri zile kwenye touch wa body na nini kidogo ndo zinazozungumziwa. Na ukizungumzia kuhusiana na videos ambazo mara kadhaa zimekuwa zikifungiwa kwa sababu ya maudhui ama kwa sababu ya vitu ambavyo wenyewe wanasema kwamba ni uvunjifu wa maadili, zipo nyingi. Unakumbuka African Beauty ya Diamond Platnumz ilibidi airudie ili kuweza kutoa baadhi ya scenes ama baadhi ya shots ambazo zilikuwa zimepigwa mle, alafu watu walikuwa wanaonekana kama walivyozaliwa na nini, ilibidi ziweze kuondolewa ili kuweza kutengeneza unafuu wa kuweza kuitazama na watu tofauti tofauti. Harmonize pia inazungumziwa baada ya kuweza kuachiwa, ila ni video moja cool sana, mimi nimeitazama au ni miongoni mwa mtu ambaye nimeiona na tayari ina kimbilia kutazamwa na watu zaidi ya 100,000 sasa inakuelekea sasa hivi, kwa sababu mara mwisho wakati mimi naitazama ilikuwa imetazamwa na watu 88,000 kwa masaa kadhaa hivi toka alivyokuwa ameweza kuiachia. Kwa hiyo inaelekea kuwa na watu zaidi ya 100,000 baada ya muda mfupi. Kwa hiyo unaweza kupata time pia ukapitia kwenye mtandao wa YouTube, iko sasa hivi Bedroom, naizungumzia video mpya ya Harmonize. Ameshuti director anafahamika kama JC, alafu utaelewa kile ambacho nakizungumzia. Video fulani cool hivi, alafu imetulia kama ambavyo nimekuelekeza ama kama ambavyo nimeweza kuzungumza. Lakini hayo ndio ni maoni ama comment za watu kwa namna ambavyo nimepitia baada ya yeye Harmonize kuweza kuachia hiyo kazi yake mpya. Lakini wapo wengi ambao wameweza kumsifia kwa ambacho ameweza kukifanya, yani mashabiki wake wengi ambao pia wanamfuatilia kwa sasa hivi, nafikiri wameweza kufurahishwa kwa sababu hajachukua muda mrefu. Yani album imetoka ndani ya mwezi huu, lakini ndani ya mwezi huu tayari kuna videos mbili. Yani ni kitu kikubwa ama ni issue babu kubwa sana ambayo Harmonize ameweza kufanya. Kwa hiyo nafikiri ni pongezi pia kwa management nzima ya Harmonize, lakini Harmonize yeye mwenyewe ndani ya siku 10 na hivi video mbili tayari zimeshakwisha kuachiwa. Kwa maana yake ni kwamba mpaka album itakapokuwa inafikisha mwezi mmoja, huenda tukawa tuna video zaidi ya 6 ambazo atakuwa ameweza kuziachia kutoka kwenye hiyo album, na nafikiri pia hiyo inaweza ikamrudishia fedha zake ama kwenye kuwekeza, kwa sababu kutengeneza album pia inahitaji kuwekeza mauwekezaji na nini, unafahamu studios na nini, kushoot videos hizo pia locations na nini. Kwa hiyo kidogo akiachia hizi video zinaweza zikarudisha ile fedha ama zinaweza zikarudisha mkwanja ambao ameutumia kuweza kuspendi, kushoot hizo videos, kulipa location, mavazi na nini na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinahusika ama vilivyohusika vyote kuweza kukamilisha video nzima. Kwa hiyo tutarajie pia kuweza kuona video nyingine ambayo ataiachia kutoka kwenye albamu yake ya Afro East. Hiyo ni track nyingine, track namba 1 tayari imetoka video, na track namba 14 naizungumzia Mama. Kwa hiyo Tusubirie kuweza kuona ndani ya wiki 2 tu ameachia video mbili. Kwa hiyo ndani ya mwezi ama album itakapomaliza mwezi majibu nayo, lakini tuendelee kuwa karibu kuweza kufuatilia na ili kuweza kujua kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Drop your comment, una mtazamo gani? Alafu mimi nitapitia kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Utakuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na story hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Click subscribe, then baada ya hapo utakuwa rasmi mwanafamilia. Lakini this time nenda YouTube alafu kaifuatilie Bedroom new video ya Harmonize imedrop, then endelea kukaa karibu hapo hapo kwenye YouTube channel ya Harmonize kwa sababu bado kuna videos nyingine ambazo zitaendelea kuweza kuachiwa. Na kingine ambacho ningependa kushare na mimi private, karibu sana kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu pekee, unaweza kufuatana na mimi huko. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. I'm done.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.